Tukizungumzia miondoko ya Afrobeat, ni moja kati ya aina ya muziki ambao umepenetrate kwa sasa hivi na naweza kusema kwamba umeenda mpaka worldwide. Ukiangalia tuzo za Grammy, kipengele cha Afrobeat pia kimeongezwa hapo. Sasa ukipita mitaa ya Nigeria, wapenda burudani, kuna mjadala, si ndio? Nani ameinfluence Afrobeat kiukubwa sana kati ya hawa wasanii wanne kutoka nje ya Afrika? Najua utakuwa unajiuliza kivipi hawa wasanii wa nje wameinfluence Afrobeat. Hizi hapa ndo sababu, nikianza na Drake. Bila kukosea, Drake ndiye aliyeanza huu uhusiano wa kufanya kazi na wasanii wa Afrika, ambapo alifanya ngoma mbili na Wizkid. If You Recall, Ojuelegba Remix wakiwa na Skepta humo ndani pamoja na Come Closer, ngoma iliyo introduce Kidayo international pamoja na Afrobeat kiujumla. Upendo wa Drake haukuishia hapo tu, alishawahi kupromote wimbo wa Oxlade. Hii ilikuwa na maana kubwa sana kwenye harakati za Ox kimuziki, lakini pia upendo wa Tems ambaye alimshirikisha kwenye albamu yake wimbo wa Fountains. Kama unakumbuka fresh, my man. Kama ukumbuki fresh, jaribu kucheck hilo. Na mwingine ni Beyonce, eh? Mwanamuziki huyu pia ana mchango wake hasa miaka ya hivi karibuni ambapo Afrobeat ikiwa inasikika nje kwa wingi, basi alifanya project ama album ya The Lion King iliyokuwa inspired na Afrobeat, akiwakilisha almost famous Afrobeats legends kama Shatta Wale ambaye ni mkongwe wa Ghana. Alianza muziki muda mrefu sana, lakini kufanya kazi na Beyonce kulimfanya kuweka rekodi ya kuwa moja ya collaboration kubwa kuwahi kufanyika. Lakini joint ya Brown Skin Girl aliyomshirikisha Wizkid ulimpa Wizkid first ever Grammy, takubaliana na mimi, na ilikuwa ni moja kati ya project kubwa sana kuwahi kufanyika kwa jicho langu la project hii. Ilikuwa ni kama reawake Afrobeat kimataifa zaidi, ilifungua milango mingi sana. Watatu ni Chris Breeze, ndio mwamba kutoka Marekani, na yeye pia amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye Afrobeat kinamna yake, hasa baada ya kufanya kazi nyingi na wasanii wa Afrobeat kama Rema, ambayo Time and Affection, hii ni joint ambayo ya kwake Rema, humu ndani unamkuta Chris Breeze. Lakini pia kuna joint ya Diana, huyu ni Fireboy, humu ndani pia yumo Chris Breeze. Na kama unakumbuka fresh, Wizkid pamoja na Chris Brown, kuna joint inaitwa Call Me Everyday, African Bad Girl na Davido OBO akiwa amemshirikisha Chris Breeze, Low J, Sensational. Lakini pia kuna joint ambayo mshikaji wetu OBO alikalishwa ile kinomanoma zaidi na Chris Breeze, joint inaitwa Blow My Mind. Licha ya hizi collaboration, amekuwa akishiriki matamasha na kuwaalika baadhi, si ndio? Jamaa mwingine ni Skepta, eh? Amekuwa na mchango wa kuipaisha Afrobeat hasa Uingereza, kwani ana collaboration kubwa nyingi na wasanii wa Afrobeat kama Rema, Wizkid, Burna Boy, Davido, lakini pia majuzi alitangaza collab yake na Drake. Mpaka hapo unafikiri ni msanii gani ana influence kubwa kwenye kuipaisha Afrobeat kwa upande wako? Skepta, Chris Breeze, Beyonce pamoja na Drake. Hii ni EMP Digital na unaweza ukadondosha comment yako pia ukituambia ni msanii gani ambaye wewe unahisi kwamba ameinfluence pakubwa sana huu muziki wa Afrobeat. Himself official underscore Ben 66 all the way kutoka EMP Digital, and this is how we do. Sisi sio kama hao, si ndio?